Posa.
Hapo anawaza tu kujiua, mara mwisho ilikuwa 85, sasa ni 87.
Posa.
Hey!
Basi akatoka huyo mdogo mdogo.
Sasa hizi.
Kiuno 300, urefu 700. Sema shida yako.
Samahani kwa usumbufu. Nimekuja kufuata godoro langu.
Ah. Wamkuta. Usitake kunichezea akili. Godoro gani ambayo unaonidai mimi? Ikiwa tayari mimi nawe tumeshamalizana. Uliniachia godoro au ulinikabidhi mkononi?
Sija kuachia kivipi wakati godoro mimi niliacha hapa nje?
Ah. Hey. Yaani wewe usitafute sababu ya kutaka kulipwa godoro jipya. Usije ukakiona kitv changu ndani ukajua mi bilionea sijui milionea nina mahela ndani. Sina hela ya kukulipa. Hujanikabidhi godoro, fanya uondoke.
Sasa mimi kama ningelichukua ilikuwa kuna maana gani na mimi kurudi hapa? Hebu nipe godoro langu bana, mimi niondoke. Nipe godoro langu niondoke.
Wewe baba, usitake nikuvunjie heshima. Usitake nikuvunjie heshima Mkuta. Umenielewa vizuri? Una uhakika ile godoro hujachukua hapa?
Ndio, sikulichukua.
Kweli? Hebu ngoja. Tayari jibu nishapata, subiri hapo hapo. Ngoja nivae. Naona kuna watu wananichezea akili. Tuondoke.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto.
Mzee Hamza, mimi sina muda wa kupoteza bwana. Nipe pesa yangu niondoke.
Utaniuziaje mbuzi kwenye gunia bwana? Ngoja kwanza niukague mzigo, nijihakikishie kama upo vizuri, afu baada hapo mambo mengine yataendelea.
Mimi siwezi kufanya mambo ya kiuni kwa mtu ninayekufahamu bwana.
Ah. Kweli liko vizuri ile. Ila maana nyinyi huwaga hamchelewi kufanya mambo yenu, si unajua?
Hamna, sio kwa wewe kaka.
Haya sawa. Ngoja nikupatie hela yako hapa. Hii hapa.
Poa poa.
Ah, shukrani sana.
Yaani hilo sio tatizo. Mimi nitakuja ninkafue, nitakuja nimenye, alafu watu wanione mimi mbaya. Hicho ndo mimi sitaki.
Yaani maneno yangekupa napiga, basi wewe ungekuwa ushampiga muda mrefu. Ungekuwa ushampiga muda mrefu sana tu. Ila hauna uwezo huo.
Sio kama sina uwezo huo. Kuna muda mimi huwa namwangalia Mkuta kwa jicho la pili. Yaani nikimharibia pale hana pa kwenda yule.
Tuachane na hayo. Wewe nipe huo mzigo niende kwa fundi.
Ila hakikisha anapitisha uzi mbele na nyuma. Asinishonee kama kile kiatu changu kingine.
Mimi nishakuelewa, nipe.
Nipe.
Sema nini mwanangu Chande? Maisha kule umezingua. Mbona huja kusikia kwa watu, kwa nini usingeniambia mimi mapema mshikaji wangu? Sasa ndio pigo gani umeleta?
Digi, usilete selenge mwanangu. Pesa yenyewe mimi nipata 35,000 tu. Alafu jamaa kama alikuwa analikataa hivi godoro, hivyo nimeforce nimeipata hiyo.
Sasa wewe unachona kuniambia ungengoka sasa huko. Nchi mbovu, nchi ya Masamia, sasa ungekung'oa. Kwa hiyo tunafanyaje maisha kuungiana?
Fungamana kwanza kuwa mtu. Nitakukindia 10,000, mimi nitabaki na 25,000 au unasemaje?
Ah, sio kweli. Umeona sasa maisha ya kweli nikwambie? Wewe inabidi mimi nipige 15,000 baki na 20,000, wewe unaonaje?
Poa, hamna shida.
Vipi hapo? Saluti jambazi langu. Saluti sasa.
Yaani wasiniletee ujinga. Haiwezekani eti yeye kuja pale kutamka tu maneno yale ndo godoro alionekani. Wewe chao, mwenye iso yupo? Na kuuliza wewe unapiga miayo ya nini, una njaa?
Yupo.
We dalali. Wewe.
Jamani, mbona kuna makelele? Shida nini?
Makelele chuo. Sasa nakwambia hivi, mpe godoro lake huyu marasta mwenzio, mimi sitaki kufuatwa nyumbani kwangu.
Wewe umenipa godoro muda gani?
Wakati haizidi haipungui, mimi mwenyewe nilikwambia nitakuja kuingiza kwa mikono yangu baada ya kutoka kwenye kikao cha wanaume wenzangu. Wewe mwanamke, unachonitafuta utakipata. Mimi nakwambia kabisa, unachokitafuta kutoka kwangu utakipata. Soon impossible.
Alafu wewe mbona unapenda kujimwambafai kiasi hiko? Nikuulize kwa nini unapenda kujimwambafai? Sasa nisikilize kwa umakini na unielewe. Mpe godoro lake Mkuta, alafu mimi na wewe tusimame pale. Yaani mtu hizi mbili tu, wakati huo hawa hawapo. Alafu uone na kupiga huku na mikono hivi hivi.
Huyu anasemaje huyu?
Wewe sogea, sogea. Shikeni, wanasema mimi nitakuja kumuumiza huyu.
Hebu subiri kwanza. Dalali, hebu tuongee kiume. Godoro umechukua au la?
Mkuta, hebu acha kumsikiliza huyu. Mimi godoro lako sijachukua. Alafu wewe mimi nishakuona kabisa. Yaani kuna kitu nimekiona unakitafuta. Sasa nakwambiaje? Una bahati huyu kanishika. Ningekupiga ngumi yangu hiyo inaitwa punguzo la bei. Yaani nikikutwanga hiyo ngumi, bei ya mafuta inashuka, na kama kuna chakula kilichopanda bei kinarudi kwenye hali yake, na hata wewe ambaye unatutegemea sisi wanaume pia, kama umepanda bei unashuka bei.
Posa, tuendelee, tunajua nini cha kufanya.
Alafu wewe mbona mpole kiasi hiko wewe? Yaani wewe rasta mpole lakini nyama unakula. Rasta wa aina gani wewe? Sasa nakwambiaje, una bahati, la sivyo ningekuchezeshea wewe, ningekumwagia msewe hapa ungejuta kunifahamu wewe.
Aga. Aga. Yaani wewe ndo ungechezea. Wewe ndo ungechezea mpaka uchafuke. Yaani ningehakikisha unatoka hapa. Au sio bwana? Una rangi kama ya maziwa. Ukipita kwa mtani.
Niachie, niachie.
Posa, posa. Hem, tuenzetu bwana. Twende.
Nyoko, alafu ole wako wewe kenge.
Yaani amenichukulia mimi ni mizigo, mimi ni nani? Alafu ujue mimi vile vitu vyangu. Unajua ananikumbushia zamani, mimi zamani nilikuwa nakula chuma, nilikuwa napiga chuma, alafu mimi I don't care kwenye mambo ya vyuma vyuma. Kanipiga na box.
Dalali. Ndio yale yale ambayo nimetoka kukuambia. Nilikwambia umuwezi. Nipe hiyo hela mimi niende kwa fundi Kivunji.
Alafu wewe nilichokuona una maneno ya uchochezi. Yaani wewe unapenda kuchochea chochea vitu ambavyo havikuhusu. Nenda kwa fundi, maana nishakuona una tabia kama ya dada yangu, na dada yangu huyo anaitwa Lucy au Loveness. Wanapenda sana kuchochea chochea. Utatoa hela yako alafu utakuja kulipana.
Oe. Nige hiyo hela.
Nitakumalizia hasira. Haya.
Ndio amekuwa hayo.
Wewe si uende basi ukanani, mimi tutakuja kumalizana. Shida nini kwani?
Dalali.
Alafu sasa hivi anajifanya kama ni wa mitego, eti ana kilasta chake kimoja akakining'iniza hapa.
Bora kama Kinu ana mambo yake na sisi tuna mambo yetu. Kikubwa wewe nisikilize mimi. Shika hii shilingi 40,000. Alafu nyingine nitakuwekea katika simu yako.
Mabio, kilichonikwaza mimi ni yule mtoto kuja kutamba hapa nyumbani kwangu. Alafu kitu kingine ni aile hata angetukuta eneo lolote la faragha. Alikuwa na haki ya kuongea yote haya.
Vingine funika kombe mwanaharamu apite. Tuzungumze ya kwetu. Ili mambo yetu yaende sawa, inabidi tufanye usiri baina yangu mimi na wewe.
Wewe yule mtoto umjui. Yule mtoto ni mfukunyuko kupita unavyojua wewe. Hata tuweke siri aina gani, atakuja kujua tu ukweli. Ila mimi ninachokiona, niachie mimi, nitakuwa nakushtua.
Sawa. Hivyo ndivyo wakubwa wanavyopanga. Lakini bora kidogo tukapumzika tukachitua kidogo, alafu baadaye mimi fasta tunawahi kuingia ofisini.
Kwa hii shilingi 40,000 yako ndo nataka short time? Baba, kama vipi chukua.
Mimi nimeomba tu.
Mimi leo ninaenda kwenye mambo yangu ya kihalat, kwenye shengesha zangu. Hakuna shizi shughuli kwenye maisha yangu. Kwa hiyo lazima nikalipe fadhila baba.
Sawa.
Alalala, kausha damu. Yani madeni bambikizana, ukikutana naye anayekudai eti wajifanya uchizi, yani lalala. Ah, kwetu Temeke.
Alafu Emmanuel, tabia ya kuingilia ugomvi wangu mimi wakati nataka kumnyosha mtu ukome. Tena siku nyingine ukome, iwe mwanzo na mwisho, la sivyo hasira zangu zote nitakumalizia wewe.
Sasa wewe unataka kuanzisha vurugu kwa watu, haoni kama ungeleta matatizo zaidi ya ile godoro? Na angesema ameibiwa tukiwa kwake, wewe ungekataa.
Kwa kipi alichokuwa nacho pale mpaka aseme hivyo?
Kwa zile sifuria au zile ndoo? Bwana, tuachane na hayo. Wewe unaelekea wapi? Maana unatafanana fatana kama ndege tu.
Naelekea kwako, nikipata ile godoro nitaondoka.
Ah, wewe sio kweli. Yaani hapo unachokiongea sio kweli. Nenda kakae kwa Mzelu. Tena hilo jambo lako likifanikiwa hilo, upitie huko huko kwa ushauri wangu pale kwangu usikatize hata njia.
Wewe mbona huna moyo wa huruma? Mali yangu mimi imeibiwa ikiwa kwako. Na kuomba unipe muda, wewe hutaki. Eh?
Bwana wewe muda wa nini? Tafuta sehemu ya kupumzikia, sio pale kwangu. Umeelewa? Sifugi watu wasioeleweka pale.
We Posa.
Nenda huko.
Posa. We Posa.
Sio Posa na usirudi pale. Nikuone unakanyaga. Pumbavu. Wewe godoro kaiba mtu mwingine unakuja kuniambia mimi. Mimi niibe godoro la kunguni linanisaidia nini?
He, mbona kimya? Kwa hiyo Kinu hajakupa ujumbe wote toka jana kwenye kikoba?
Hajanipa ujumbe wote. Kafika mpaka hapa. Kilichomleta ni kufuatilia mambo ya watu. Yanayomhusu wala hakusema. Ananisi mimi natembea na bwana wake.
Makubwa. Haya mwali wangu, wewe unadaiwa 10,000 kwenye kikoba. Kinu anadaiwa 20,000. Na mimi nilijua mnanipitishia nikairejeshe.
Ya kwangu mimi baadaye nitatuma. Ila mambo ya Kinu hayanihusu, mtajuana wenyewe.
Mtajuana wenyewe tena. Mimi utokaji huu naenda kwa Kinu. Siwezi kufanya biashara ya ubuyu. Upo?
Haya sawa.
Baadaye.
Baadaye.
Haya poa baba.
Haya.
Kwetu Temeke. Oh,
Mtajuana wenyewe.
majanga ishi kila siku
Kwanza nashukuru kwa kuitikia wito. Ila hapa kuna tatizo, na hilo tatizo mtatuzi ni wewe hapa.
Tatizo? Tatizo gani? Sijawahi kukopa cha mtu mimi hapa mtaani wala kuwazima cha mtu. Labda hilo jambo liwe jipya ambalo mimi silifahamu.
Sio jambo jipya, ila ni kuhusu Mkuta. Yule bwana amekwama kwenye mambo yake. Kule kwa Posa amefukuzwa. Kwa hiyo anaomba radhi arudi pale kwako.
Mimi siwezi kuwa na muuni kama yule. Alipokuwa kwangu, riziki zilikuwa zinamfungukia vizuri tu, na safari za Kongo zilikuwa hazikati, na kwangu alikuwa anakaa bure. Kama jambo lenyewe ndo hili, kwa heri.
Mzelu.
Na siku nyingine ukiniita nyumbani kwako, hakikisha unaniitia mambo ya maana, sio mambo ya kijinga na kipumbavu kama haya. Naomba iwe mwanzo na mwisho, mjumbe, na kuheshimu.
Sasa mbona unaondoka kabla hatujamaliza maongezi? Mzelu vipi wewe?
We Kinu, Kinu, we Kinu we. Wewe ulisema nikiwa nawe nikulipe. Sasa kinachokuuma nini? Wewe mbona unapenda kunifuatilia? Mbona mimi na mambo yako kibao? Nilishakuambia hata siku moja. Wewe unatembea na mjumbe.
We Mabio, maneno yote hayo yametokea wapi? Na nani alokuambia hivi?
Hautaki kujua na ukome kunitangazia kwamba eti mimi mpenzi wako.
Yaani unanitamkia maneno yote hayo kwa sababu ya huyo bora wako tu?
Ehe, sasa nisikilize. Mkataba wetu mimi na wewe umeishia hapa. Wewe ulikuwa na mimi kwa ajili ya hela zangu na mimi nilikuwa na wewe kwa ajili ya starehe tu. Habari ndio hiyo.
Kwetu Temeke. Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh.
Mbona hiki kichefuchefu hakitaki kukata?
Posa. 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 Wenzio wakitaka kula wanakaa chini. Chakula kinapita vizuri kabisa. Sasa nakushangaa wewe ambaye unakuwa unatembea unakula kama mwanafunzi wa shule ya msingi. Hiyo sio style ya chakula, ni adabu mbaya hiyo.
Bwana, sipo ilani hapa kusema eti nisile kwa uhuru. Tena hapa wenyewe mwenyewe nimechanganyikiwa, kuna mtu kanivuruga wewe. Eti kwa mfano fundi Hamza. Mtu godoro kaliacha nje mwenyewe. Limeibiwa, kesi anataka kuja kunipa mimi. Inaingiliana vipi hapa?
Kwa hiyo unataka kusema umeibiwa godoro?
Sio mimi. Sijaibiwa mimi, aloibiwa Mkuta. Hivyo katika kukaa kwako kote ulishawahi kusikia hata siku moja mimi naibiwa? Na huyo mtu anaanzaje kuja pale nyumbani kwangu kuniibia mimi?
Na hilo godoro limeibiwa lini?
Jana. Hivi ninavyokuambia hata likwili ilikuwa bado haijafika.
Huo ni mtihani sasa. Lakini tuachane nayo. Sasa Posa, vipi kuhusu mambo yetu yale? Maana kitambo sana tujakumbushia, afu mimi nimekumisi kinoma, si unajua?
Awe. Hapo ndugu yangu anataka kujichanganya. Kipindi kile ulinipata kwa sababu nilikuwa nadaiwa marejesho. Lakini sasa hivi hapa unavyoniona, sidaiwi mkopo wa mtu, sidaiwi sijui asa wala chupi mkononi. Upo? Tena niko freeze kabisa, yani niko huru.
Acha kumaliza maneno. Fikiria testi mara mbili mara tatu. Uweze ukajua mbele naweza nikaja kuwa msaada kwako.
Awe, mwenzio mimi no tilitili, no surrender. Kwa hiyo wewe endelea kujikanyaga kunisubiria mimi kivulini, wakati huo mwenzako nakomaa najua namna hii. Pambana wewe.
Alalala, kausha damu. Yani madeni bambikizana, ukikutana naye anayekudai eti wajifanya uchizi, yani lalala. Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki ananiambia twende kwenu baby, nikamleta kwetu Temeke, eti anataka kula miguu ya kuku, nikamwambia utaiweza kula utumbo sio pweza, eti wa uko hoteli, yani huku kwetu tafeli, akasema twende twende kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, ah, msela kwetu Temeke. Oh, oh, ushazoea kula baga pizza
Mwanzo nilimdanganya mzee Mabewa kuwa nina mimba na akanipa hela nikaenda kuitoa. Sasa hivi nitamwambia nini ili anielewe ikiwa Mabio tumeshazinguana?
kwetu Temeke. Oh, majanga ishi
Mabio. Vipi? Mbona umerudi tena?
Nimekuja kukupa taarifa kwamba Kinu sipo naye na nimeshaachana naye. Na nimwambia kabisa aache kufuatilia mipango yangu.
Hiyo ni ngumu Mabio. Yule ataenda tu kuleta maneno maneno kule vikoba. Na mimi maneno maneno huwa sipendi. Kwa hiyo ninachokiona bora uachane na mimi uendelee na mwanamke wako.
Sijakuelewa na maana gani? Unajua mimi mpaka nimefanya maamuzi yao, unajua mimi nakupenda wewe.
Ngoja nikwambie tu kweli Mabio. Mimi wala sina mpango na wewe. Yaani sikupendi na wala sikuhitaji. Kwa hiyo ninachokiona mimi ni bora uwe na mwanamke ambaye anakupenda. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya kumpoteza mwanamke anayekupenda kwa ajili yangu mimi. Kwa sababu mimi hata malengo na wewe sina.
Una mpango na mimi? Asa mbona hela yangu umepokea? Mbona hela yangu umechukua? Basi nirudishie hela yangu. Si unipendi?
Kwa hiyo swala ni pesa yako.
Ndio.
Usijali, nitakurudishia kwa sababu nilikuambia niazime, sikukwambia unipe. Nitakupatia hiyo pesa yako kesho.
Bora unipe tu. Maana siwezi kufanya kazi isiyokuwa na faida yoyote. Kesho mchana niko hapa.
Ah, nenda bwana. Mtu mwenyewe sakijoti.
Pesa kijoti eh? Na wewe Mariam Hamisi.
kwetu Temeke. Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh,
Fundi, za saizi.
Naam. Salama.
Samani, Kizibo kaja hapa.
Kizibo? Hapana.
Yaani mimi nilijua tu ili swala litakuja kutokea, ila kielele changu tu cha kumwamini mtu mjinga. Escape from Sobibo. Wenyewe wanasemaga unanoa msindaba. Mapulupulu.
Poa, niambie.
Naona sasa hivi na wewe umekuwa bodaboda au ndo vishandu nyie ambao mnakaga kalio moja, alafu huko mguu huko mnawekaga sehemu hivi kindala kinanasia sehemu hivi. Yaani kama mnataka kutype.
Hamna, mimi nachora tu mara moja. Hii chombo mwanangu sana nimwacha maskani hapo na Kizibo anacheza kamari.
Yaani una nani Kizibo?
Ndio.
Kizibo anacheza kamari. Naomba nipeleke.
Ah, subiri.
Ha?
Twende basi.
Umfanyaje?
Twende.
Shida yangu nipate joto joto tu leo, maana sijapata joto muda mrefu. Wa moto.
Na moto sana. Gari mbovu hiyo.
Kinu, naona leo umekuja bila kukuita bebi wangu. Naomba unipikie wali nazi na njegere. Jiko la gesi liko sawa. Sio ingia toka tena watu wakakuona.
Mimi leo siko sawa, siwezi kupika. Kuna kitu nimekuja tuzungumze.
Sawa basi, twende ndani tukazungumze. Hapa sio sehemu nzuri.
Mimi naomba tuzungumzie tu hapa hapa, hawezi kutumia muda mrefu.
Sawa, nakusikiliza.
Mi ni mjamzito.
Mjamzito kivipi? Mimi na wewe kwa mara mwisho tulipokutana tulitumia kinga. Hiyo mimba imeingia vipi? Mimi naona wewe kuna kitu unanificha kinachoendelea. Kwa sababu kipindi kile ulisema una mimba, nikakupa hela kwenda kuitoa. Kwa hiyo hii mtafute mtu huyo aliyokupa.
Sikukutana na mtu mwingine yoyote yule zaidi yako kweli tena.
Usinifanye mimi mdogo wa umri bwana. Wewe.
Ah, Mzee Mabewa. Mzee Mabewa.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh.
Joto joto.
Hii hapo umetoa mdogo wetu.
Dereva wa joto joto. Kama tuendelee hivyo hivyo kupanda. Kizibo njoo.
Dalali, hebu niache bwana, nishaliwacha nirudishe hela zangu bwana.
Hebu wewe njoo bwana. Sasa Kizibo, wewe si ungekiacha kiatu changu kwa fundi alafu wewe ukaja kufanya mambo yako ya ajabu? Unajua hizo dharau hizo. Tunaanza kupanda na kichwani, si ndio maana yake?
Mimi nilikwambia sina hela ukanibishia. Ndio maana mimi nimekuja hapa kuforce.
Kwa hiyo ile ndio kazi ambayo wewe nakupa hela. Yaani tukisema wenye kazi tutoke mbele, wewe unatoka kwa ile kazi ile. Wewe
Lengo langu likopo ni kupata hela, ila nimefeli mpaka simu yangu nimeiweka bondi.
acha ukuda wewe. Hebu nipe kiatu changu mimi niondoke, mpuuzi nini? Kwa sababu unaona kabisa wanaletea mazengezenge kibao, masetepede kibao. Yaani vikorokoro vimejaa. Nipe mimi niondoke zangu.
Kiatu chako nimekiacha geto.
Nimekutana na Masaki ananiambia twende kwenu baby, nikamleta kwetu Temeke, eti anataka kula.
Ehe. Nini kilichokuleta? Alafu hujachoka kunifuatilia, si ndio?
Mabio, hivi ni kweli mimi na mahusiano yetu yameisha?
Mimi nikisema huwa nimesema. Wewe huwezi kuniharibia mimi mipango ambayo naifuatilia mimi wewe.
Sawa, nimelikubali hilo. Lakini nina ujauzito wako.
We Kinwe, wewe mpelekee yule mjumbe wako yule. Mimi sina muda kuzana kituko kama wewe. Na kodi yako pale kiisha, na kuomba uhame nyumbani kwangu.
Ndio tumefikia huko jamani. Hadi unataka kunihamisha?
Kinu, hapa ofisini kwangu na kuomba fanya uondoke. Hii ofisi kama ofisi zingine. He? Eti na mimba yako. Wewe ukazae na mimi wewe. Ha!
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh,
Chande, nakuomba mara moja tuzungumze. Naomba uniambie ukweli kuhusu ile godoro ulioniuzia. Ile godoro ni la nani?
Fundi Hamza, mbona unaita mapulupulu? Nimeshakwambia godoro ni la kwangu na narudia tena kukwambia godoro ni la kwangu. Kwani shida nini?
Sio kweli bwana. Ile godoro umelichukua kwa Posa. Tena ile godoro ni la Mkuta, wala usinibishie kwenye hilo.
Sikiza Fundi Hamza. Kweli ile godoro nilipiga katika serenge zangu, ila nakuomba unitunzie siri. Usimwambie mtu yoyote na wala usimwambie mwenyewe Posa wala Mkuta.
Hivi Chande, lakini wewe si nilikuuliza kabisa nikasema hili godoro la nani ukasema la kwako, si ndio? Sasa hapo unaniletea mambo gani haya? Sasa sikiliza nikwambie. Sitaki tena uniletee vitu vyako vya wizi pale nyumbani kwangu. Na kama kwenye issue hii utabainika kuwa wewe ni mwizi, Basi usilitaje au usiwaambie kuwa umeniuzia mimi hilo godoro. La sivyo tutakuja kuonana wabaya.
Sawa, kwa heshima.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke, eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika. Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi.
Posa.
Vipi, mbona uko down sana? Shida ni nini?
Hata kama ndo nachukua hii itanisaidia nini? Haiwezi kusaidia chochote.
Kasolve kwanza hilo jambo, mambo mengine tutajua baadaye.